Salamu hizo zimeisha.
Kamba ili niweze kukupanda pande.
Nakubali sana.
Yeah.
Sawa, na wewe ni namba ngapi? 32 45 26.
Mimi namba zao zote sina.
Ukiambiwa umeshindaje inamaanisha?
Umeshindaje? Unamaanisha upo vizuri?
Kwa vizuri.
Eh.
Na ukiambiwa za siku?
Za siku. Yaani siku imeendaje?
Siku imeendaje?
Eh.
Sasa hiyo za mbona kama ziko nyingi za siku, alafu umesema siku imeendaje? Mbona unaweka umoja?
Za.
Yaani maana yake za siku.
Za siku. Za siku inamaanisha, ina maana za siku ina maana
Wako Jacko ndo mziki, sisi ndo mashabiki na sisi tunastendia mwanangu, hakuna bora.
Hello, mambo vipi na ujambo? Mimi ni Official Boy na unajua kama tunakupenda sana. Sisi ni wako Jacko TV, tupo mtaani kwetu, mtaa kwa mtaa, kuonana na wanamtaa. Na topic ya leo, bwana, ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya ukashindwa kufanya kwa sababu ya pesa? Ni kitu gani ambacho ushawahi kushindwa kufanya kwa sababu ya pesa? Nataka nikajue leo. Naonana na wanamtaa, niambie pesa imemfanya akashindwa kufanya nini? Let's go.
Mtaani kwetu.
Siwezi kusahau. So niko na bro hapa, mambo vipi?
Safi safi, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Sasa safi kabisa.
So wanaotazama sasa hivi wanatamani kujua jina lao. Kwa jina unaitwa nani bro?
Naitwa Abdul Mbuzi.
Abduli Mbuzi.
Naam.
So nataka nifahamu wewe ni mkazi wa hapa au ni mtu wa kuja na kutoka?
No, mimi ni mkazi wa Tandika, mtaa Kitunda.
Tandika mtaa Kitunda.
Naam.
Sawa. Na natamani kujua katika maisha yako ni kitu gani ambacho kilikutokea baada ya kukosa pesa? Kwa sababu tunajua pesa inafanya vitu vingi kwenye maisha. Ni moja ya part of life. Je, kwa upande wako ulivyokosa pesa ni kipi kilitokea?
Da, kiukweli kabisa tunapozungumzia neno pesa lina maana kubwa sana, na pesa walimwengu wanakuambia ndio sabuni ya roho.
Ndio. Sahihi.
Maana kaka, unaambiwa umasikini sio kilemba.
Ndio.
Ninakumbuka miaka ya nyuma kidogo, ndani ya miaka mitatu minne,
Ndio.
nilikuwa nipo safarini,
Ndio.
mfukoni na akiba yangu kwa ajili ya kukizi mahitaji yangu ya safari.
Ndio.
Sasa wakati nakuja sijajua kwamba nilikutana na vibaka walinipiga ndole ama nilitupa ile hela katika mazingira gani.
Ndio.
Kwa hiyo ilokuja kutokea kwamba nipo ndani ya daladala, no, ndani ya basi.
Yeah.
Nafika stendi, ile pesa mfukoni sina, na haipo.
Haipo.
Na nilipokuwa nakwenda ni kwenye mji wa watu. Unaona bwana?
Ndio.
Sasa nikawa nafikiria pale, nalala wapi, nakula nini, narudi vipi?
Bana, so mchezo.
Wewe acha kaka. Yaani nikikumbuka muda mwingine mpaka ule mwili unasisimka.
So ulijikwamuaje kwenye hiyo issue nzima baada ya kujikuta huna pesa mfukoni na hujui unaishije?
Unapokuwa katika sehemu za watu, la kwanza kabisa ukiomba msaada hauaminiki.
Kweli watu hawakufahamu.
Unaonekana ni tapeli ama ni mwizi.
Kweli.
Kwa kila aina ya zana mbaya zitakuwa zipo juu yako.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo yani kwamba lilikuja kutokea kwamba aliyekuja kunisolve alikuwa ni kijana mdogo sana tu.
Ndio. Du.
Yule kijana alilifikisha tatizo langu kwa wazazi wake.
Ndio.
Wale wazazi wakaingiwa na imani. Baada kuingiwa na imani ndio nilipopata msaada wa malazi, chakula, na wakanichangia kwa kuniombea chochote kitu ndani ya msikiti.
Sahihi. Sahihi.
Ndio nilipopata pesa ya kunifikisha tena Dar es Salaam. Kwa hiyo kwamba nikikumbuka kipindi kile changamoto nilizopitia, I say nasema bado pesa ni sabuni ya roho na umasikini si kilemba.
Kweli kabisa. Bwana, kama unavyosikia maneno yake chifu anasema pesa ni sabuni ya roho na umaskini sio kilemba, kwa sababu umaskini huwezi kufunga kichwani ujue. So nataka nimuulize bro, according hiyo story nzima ilomtokea, kutokana na story nzima ilomtokea, je, yeye kwa upande wake anaipa pesa asilimia ngapi? Bwana bro, kwa upande wako unaipa pesa asilimia ngapi?
I say katika maisha ya hivi sasa na upande wangu mimi naipa pesa 100%
Ndio. Kwa nini?
Kila kitu katika maisha hivi sasa inahitaji ni pesa.
Kila kitu.
Kila kitu.
Sahihi.
Ukitaka elimu ni pesa.
Ndio.
Ukitaka huduma za hospitali ni pesa. Maradhi ni pesa, chakula ni pesa, usafiri ni pesa.
Kila kitu ni pesa.
Kila kitu ni pesa.
So kwa mujibu wa bro anasema pesa anaipa 100%. Je, kwa upande wako pesa unaipa asilimia ngapi? Kwa sababu kila kitu sasa hivi kinahitaji pesa. Lakini kwa upande wa kijijini vipi? Watu wengi wanahitaji pesa kijijini.
Kijijini wanahitaji pesa na
Ndio. Okay.
vitu viwili, pesa na Una pesa utakuwa na nguvu ya kwenda kulima.
Na nguvu. Yeah.
Pesa ukose, nguvu ukose, seo ni mtihani mzito.
So lakini kwa upande wa mjini unaizungumziaje kuhusu swala zima la pesa?
Kaka, mjini pesa ndio maana nimeipa 100% Mjini hata choo, yani haja zako unazilipia.
Nazilipia.
Yani mjini cha ule salamu.
Unawaambiaje vijana ambao wanatoka mkoani na kukimbilia mjini wakizani mjini kwamba maisha ni mepesi kuliko mkoani?
Yaani tahadhari yangu nawaambia tu, mjini ukija uje na akili zako timamu, kwa sababu mjini cha bure ni salamu, ukija kaza buti.
Ndio. Tu. So mchezo. Eh bwana, mimi naitwa Official Boy na niko na brother hapa. Nataka nimwambie bro anawasalimia watu wangapi kupitia Wako Jako TV baada ya kupiga mastori na kujua kuhusu swala zima alivyokosa pesa. Story nzima amekupa, umeelewa kwamba pesa ina umuhimu gani katika maisha yetu na vijana tuendelee kutafuta pesa. Sio kwa vijana tu, kwa kila mtu, kwa sababu pesa inamsaidia kila mmoja. Bro, unamsalimia nani kupitia TV ya Wako Jako leo?
Ila kwanza kabisa salamu zangu zifike kwa ndugu yangu huyu bwana mzee wetu bwana Gudagu Jongo.
Ndio. Udagu Jongo.
Usininyime.
Kutokea wapi huyo?
Huyu bwana anatokea Tandika hii mtaa Kitunda.
Mtaa Kitunda.
Naam.
So Tandika mtaa Kitunda kwa mzee nani umesema?
Huyu anaitwa Mohamed Atibu Jongo Gudagwi ama usininyime.
Salamu zimefika. Eh bwana, nataka nisikie salamu za pili zinaenda kwa nani? Salamu za pili tunazipeleka wapi bro?
Bwana, salamu za pili zinakwenda kwa swaiba wangu mkubwa, shehe wangu Suleimani, Suleiman, Suleiman.
Ndio. Mtu wa maana kabisa. Na
Acha mtu.
Maalim Suleiman. Naam.
Ya.
Ne.
Yaani huyu mjini hapa baada afuge ndevu, baada afuge mbuzi anafuga ndevu.
Eh bwana, mimi nacheka tu eh. Kwa sababu gani umezungumza hiyo kauli?
Huyu shehe ana udevu kama shehe Chandu bwana.
Udevu maana, udevu heshima.
Kaka, kwa sisi tuko na ndevu heshima hatuna.
Pangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwa kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kasim.
Nipo na Mr. Kasim hapa na tunapiga stories zinazohusu kitaa mtaani kwetu. Bwana, ukiambiwa umeshindaje inamaanishaje?
Umeshindaje?
Eh.
Unamaanisha upo vizuri?
Kwa vizuri. Na ukiambiwa za siku?
Za siku.
Eh.
Yaani siku imeendaje?
Siku imeendaje? Sasa hiyo za mbona kama ziko nyingi za siku alafu umesema siku imeendaje? Mbona unaweka umoja? Yaani maana za siku.
Za siku. Za siku inamaanisha, ina maana za siku ina maana si nijibuje hapa hata
Haina noma mwanangu. Sawa, na nataka nifahamu ni kitu gani kilichokufanya ukakikosa kupitia pesa. Yaani ulikosa pesa na ukakosa hicho kitu.
nyumba.
Why nyumba? Why nyumba? Kwa nini nyumba?
Kwa nini nyumba?
Eh.
Hela sina.
Hela una. So unafikiri ukipata bei gani unaweza kununua nyumba?
Bado natafuta lakini milioni 50.
Milioni 50. Milioni 50 mzee.
Milioni 50.
Si mtaji huo.
Ndio hivyo sasa tunaigawanya share.
So kwa nini ulifikiria nyumba? Kuna vitu vingi vya kununua, vya kufanya. Ni kitu gani? Kwa nini umeamua kufikiria nyumba?
Mimi nimefikiria nyumba kwanza. Ama mengine baadaye, ama mengine baadaye.
Umefikiria nyumba kwanza. Sawa, ni kitu gani cha emergency kile cha dharura ambacho ulishindwa kufanya katika maisha yako au kilitokea kikafanya kikakupa stress na hicho kitu kilisababishwa na fedha? Yaani ukuwa na pesa alafu hicho kitu kikatokea ukashindwa kukifanya.
Kufanya biashara.
Biashara. So ulidhani biashara imesababishwa na pesa, sio akili?
Biashara imesababishwa na pesa. Hata kama ukiwa na akili huwezi, kama una pesa huwezi kufanya biashara.
Ndio. Na kama una pesa na una akili,
Kama una pesa huna akili,
una pesa lakini huna akili, unaweza kufanya biashara kwa njia ipi labda?
unaweza ukafanya. Kwamba kwa njia ipi?
Ndio.
Kwani wewe hujai kuona watu ambao hawana akili na wanafanya biashara au hawajasoma?
Au sio? Eh bwana, Mnyamwezi kwanza kaniuliza mwenye, kwani wewe hujawahi kuona? No matter the way, nataka tuongelee kitu kimoja. Kwa mfano leo ukipewa uchague nafasi ya uongozi, ni uongozi gani ungeupenda zaidi?
Ubunge.
Kwa nini ubunge?
Nimependa tu mapendekezo.
Unaweza ukaa bungeni? Sawa, umepewa jimbo la Morogoro sasa, ni hoja gani unaweza ukaizungumzia?
Inategemea sasa. Mpaka uendelee sehemu usome mazingira ndo.
Inategemea nini sasa? Ndio ushapewa ubunge sasa, umeenda ubunge kugombea ukapewa ubunge Morogoro pap. Haya, sasa unapeleka hoja bungeni, hoja gani utaipeleka wewe kama mbunge?
Ukipewa ubunge lazima uende sehemu kwanza uelekezwe bana, unatakiwa ukae hapa kwenye sekta hii ndio ujue kwamba mazingira hapa yapoje, kama hapa Dar es Salaam nilipo, unajua kwamba kwa nini Tandika, Kitunda upoje, upo hivi, upo hivi, ndio unapeleka maelezo pale bungeni.
Ndio. Yeah. Ndio. No matter. So kwa upande wako pesa ina umuhimu gani?
Pesa ina umuhimu vitu vingi.
Kama kipi?
Kama kula unatakiwa utumie pesa, kama kununua maji, yani vitu vingi yani.
Yeah. Yeah. Kila kitu ni pesa.
Kila kitu ni pesa mjini.
Haina noma. So hii ni Wako Jako TV, nataka uwasalimie watu wawili kupitia Wako Jako TV. Unamsalimia nani na nani?
Namsalimia mwanangu Rashidi, from Mtongani.
From wapi? Mwingine?
Namsalimia mwanangu Mustafa from Kijichi, Mbagala Kuu.
Mustafa Kijichi. Au sio? So salamu peleka kwa watu wawili.
Watu wawili tu.
Ah, no father, no mother.
Maza hapo mbali.
Mbali sana.
Mbali sana.
Haina noma. Sorry bwana bro, mambo vipi?
Uko poa kama kawa.
Kama kawa. So nataka nikuulize katika mkono wa kushoto na mkono wa kulia, upi una umuhimu kwako?
Mkono wa kulia
Mkono wa kulia. Kwa nini wa kulia? Kwa nini wa kushoto hutumiaje?
nautumia, lakini muhimu sana kulia kwa sababu ndio ninaotumia hata kulia vitu vingi sana.
Sasa kwa nini umeupa umuhimu wa kulia? So mkono wa kushoto unaonaje ukanipa mimi? Niazime. Niazime huo mkono.
Ah, hapa gumu hapa.
Pagumu, au sio?
Pagumu.
Eh bwana, mama akasema kushoto hauna kazi lakini kuniazima akakataa. No matter. Eh bwana, hii ni Wako Jako TV, tupo mtaani kwetu tujue ni sababu gani ilikutokea au issue gani ilikuwa happen endapo ulikosa pesa. Yaani hiyo siku ukakosa pesa alafu kuna kitu kikatokea ukashindwa kukitimiza, ni kitu gani?
Masuala makubwa ambayo yashanitokea kisa pesa.
Ndio.
Nilikosa pesa, nilipata safari ya kuelekea Uarabuni, lakini pesa ilifanya
Hapo hapo kwanza sauti kidogo wasikie. Kwanza Uarabuni hapo nataka nisikie, he?
safari ya kuelekea Uarabuni nilikosa pesa.
Uarabuni eh.
Kwa kuwa sikuwa na pesa, sikuwa na la kufanya kwa sababu pesa sina.
Ndio. Da, I say. Kwa hiyo ikawaje? Mtupe story kidogo, short story.
Ikawaje? Kulitokea ofa ya kwenda Oman, kwenda kuna nilipata kazi kule ya kumchukua bosi nyumbani kumpeleka kazini.
Ndio. Okay, kama driver. Ndio.
Ile issue ikaja ikadunda kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana yaliingiliana pale.
Okay. Kwa hiyo pesa ilisababisha mwamba leo hayupo Oman mzee. Eh bwana, sawa. Tunaipa asilimia ngapi pesa kwenye maisha yako? Yaani kuna 100% tunafahamu. Je, kwa upande wako unaipa pesa asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Kwa mimi pesa nitaipa 50%
Kwa nini 50?
kwa sababu nafahamu pesa ina umuhimu sana, lakini pesa kama hauna akili, pesa haina maana yoyote,
Pesa ina umuhimu ujue bro. Ndio. Kwa nini hapo hapo? Yaani watu watakufahamu kama una akili pesa haina maana kwako. Kwa nini?
kwa sababu utahitaji kufanya biashara, utahitaji kufanya biashara, una pesa lakini akili huna.
Ndio. Ndio.
Maana yake utakuwa unakula shoti kila siku katika biashara yako kwa sababu akili huna.
Okay. Utachezea shoti za kutosha.
Sana kabisa.
Sawa, na kitu kifupi nataka nifahamu, watu wengi wanapata pesa lakini kutunza imekuwa ugumu sana. Kwa upande wako ni mbinu gani moja ambayo unaweza kumpa mtu akaitumia kuitunza pesa zake?
Katika mbinu ambayo nitampa, asilimia kubwa ya mjini hapa wanasema ni kucheza michezo, kujiwekezea.
Ndio. Okay, kuwekeza fedha kwenye mambo ya michezo na nini. Lakini wanasemaga michezo mambo ya wanawake.
Sawa, wanasema michezo mambo ya wanawake, lakini kwa mimi hilo kwangu mimi siliafiki moja kwa moja.
Ndio. Okay. So hiyo ni principle mpya ya hela mzee. Ukitaka kupata hela hakikisha unawekeza kwenye michezo kwa sababu unaweza ukaweka mfukoni afu ukatumia. So salamu mbili kupitia Wako Jacko TV, watu unawasalimia leo wawili. Nani na nani?
Watu nawasalimia.
Ndio.
Wa kwanza ni mama yangu mzazi ambaye yupo mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe.
Oh, from mother Tanga mkoani Korogwe. So imefika hiyo. Anaitwa nani mama?
Mama yangu aitwa Batuli.
Okay. Na wa pili kupitia Wako Jacko TV ambaye akiangalia hii video anaweza akajua da fulani kanisalimia bwana. Ni nani?
Wa pili nitampa mjomba wangu Mweta ambaye yupo
Ah, from wanko mjomba ni mama ujue. Anaitwa nani mzee?
aitwa mjomba Mweta Musa.
Bwana Mwita Musa. So sikia kule anatokea wapi huko mjomba Mwita Musa?
Anatokea Lushoto Maruati, sehemu inaitwa Handeni.
Lushoto chakula halisia ni chakula halisi ni kipi?
Kule natumia ugali wa muhogo.
Bwana mjomba tunakuja. Ugali wa muogo tuko wa mwanangu tukienda unishtue. Tuanze tu wote. So hii hapa ni Wako Jacko TV na niko na Mnyamwezi. Jina unasema anaitwa nani vile?
Naitwa Isa, wengine wamezoea kuniita Yasiri Mpemba.
Yasri. Bwana ushakuwa msanii nini? Mbona unaongea kama Simba? Haujui?
Hamna.
Mambo vipi?
Poa tu fresh.
Fresh. Sawa, bwana nataka kufahamu kwa upande wako ya ilitokeaje au kuna situation gani ilikukuta kwa sababu ulikosa fedha mfukoni?
Cha kwanza nilichokosa mimi nipange.
Sauti kidogo ili tuweze kusikilizana.
Cha kwanza nilichokosa mimi hapa pesa, mpaka nikashindwa kufanya jambo langu la muhimu na kinachonifanya mpaka sasa hivi mambo yangu yanayumba.
Ndio. Ndio.
Kwanza ni pesa, na kingine kwa nahitaji sana nikipata bajaji.
Ndio. Okay.
Ushaona. Sasa kipindi nilikuwa nilitafutilia, nasikia wenzangu tunaambia bajaji sehemu zipo mkopo, ukienda hapo serikalini hapa wapi hapa manispaa, ukienda hapo ukisema bwana hivi hivi unajiandikisha, ukijielekeza sasa unaambiwa taratibu ya kwanza enda kwa mwenyekiti, unaenda kwa mwenyekiti, jiandikishe jina lako, unaandika vizuri.
Ndio. Ndio. Ili uweze kupata hiyo bajaji ya mkopo, si ndio?
Ukitoka hapo unaambiwa sasa ukitaka kupata watakuwa mtu anaenda manispaa umpe 2000 au 20,000 ndio unapata.
Yaani umpe 20,000, hiyo 20,000 inakuwa ni ya nini?
Yaani ya usumbufu ya kwenda kule, kwa sababu mmoja wenu hapa labda kiongozi wa hapa kuna serikali hapa kitongojeni hapa, mnamchagua wewe, nenda kule kafuatilie.
Ndio.
Sasa mimi nikawajibu vipi?
Katuwakilishe.
Shida iko hapo.
Ndio.
Shida mimi kile kitu nikione, alafu tutapanga bwana, usumbufu wetu wote hapa na itakuwa labda 30,000 50,000, kwa sababu mko wanne watano, changeni muje na hiyo hela tukweni iko kitu.
Ndio.
Lakini sasa unaweza mtu akwambia baada ya miezi miwili au miaka miwili ndio utapata iko kitu.
Alafu hela uitoe sasa hivi.
Alafu wewe ndio utoe sasa hivi, sasa una akili sasa tangelele hawezi kufanya. Yaani bado hujapata kitu, unaanza kutoa kitu wapi na wapi?
Kwa upande wako unaona kwamba walibase sana kwenye utapeli kuliko kwenye ukweli.
Ah, sio utapeli.
Ndio.
Hajabenzi kuna utapeli. Yaani usumbufu unakuwa ni mwingi kwa sababu tunavunjika moyo.
Ila issue ilikuwa nini?
Sababu kitu unatakiwa ukione hiki hapa hiki mapema tu.
Lakini wengine si walipata.
Kupata love story tunaanza kama miezi miwili mitatu, mtu na maajabu gani hapo?
So kwa upande wako wewe unashauri kitu kipi kwenye hizi issue za mkopo wa bajaji kwa watu ambao wana ulemavu? Ushauri wako?
Ushauri wangu mimi, waende kila mtaa, kila kwa mwenyekiti, Waangalie mtaani kwetu hapa walemavu wako wangapi.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio. Yeah.
Bwana, mtaani kwetu hapa walemavu wako wanne. Je, waiteni.
Ndio.
Tunaitwaga muda mwingine. Ah, mna shida gani?
Ndio.
Bwe shida yetu hivi hivi hivi. Haya, wewe toka tuanze kufuatiliwa, mshae kusaidiwa kitu gani?
Sahihi.
Kwa nini wanaenda kuomba msikitini wanashindwa kunini? Kwa sababu hawafuatwi, kwa sababu wanafuatwa kila sehemu, kila kitongoji, wanaelekezana shida yangu mimi hii. Mtu anasaidiwa. Hata siku nyingine akionekana kwenye TV, bwana hivi ilikuwaje? Basi tulikusaidia, inajulikana. Muulize mwenye sheria, mwenye kiti gani au mbunge gani aliyekuja siku moja, mimi kanipa 20,000 au 5,000. Zaidi mnasikia tu kusumbua, njoo mwenyekiti, njoo fulani, ukija hamna chochote.
Okay.
Ile unaongea imeisha. Unaona?
Okay.
Lakini mimi kikubwa sasa, mnaenda hapo kuna mikopo ya watu imeandikwa watu watakuwa na milioni 1 na 500,000 mpaka milioni.
Watu.
Nimeenda kufuatilia sijui cheti nacho cha kudereva nini vyote shafuatilia, mchai hela.
Ili weje?
Sasa mimi siwezi kufanya maajabu yote, na hivyo nasukuma kwama kakwama, basi naingiza toroli na miwa kama hivyo unavyoiona ile miwa, basi hamna maajabu mengine.
So niko na bro hapa ameelezea story nzima ya kuhusu yeye na mikopo ya bajaji na amesema amepitia wakati mgumu sana kupata bajaji kwa sababu ya prosesi zilizokuwa za ujanja ujanja nyingi, yani process zimekuwa ndefu mpaka unafanikiwa. Lakini nataka nimuulize, je, kwa upande wake ikitokea leo amepata bajaji itamsaidia kwa njia zipi? Eh bana, ikitokea amepata bajaji itakusaidia kwa upande upi?
Kwanza naoa.
Na bado hujaoa sasa hivi.
Sababu msela, kwa sababu kama mfano mimi mwenyewe tumbo langu tu natia jasho, nataka ukaoe, lakini cha kwanza nataka nioe, cha pili ndugu yangu familia,
Kweli. Ukizi mahitaji madogo madogo. Sawa. Nataka ukiachana na stori za bajaji, nataka uniambie kwa upande wako unawashauri nini watu ambao wanakuwa wanashindwa kuwapa nafasi walemavu? Wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Wachunguzi hilo bado hawachunguzi, yani maana ndio maana nikarudia tena pale pale, watakuwa wanaitwa mikopo waende kila kitongoji, labda mtaa Kitunda, mtaa wa Azimio, mtaa Kichangani, mashine ya maji, wapi wapi, kila sehemu ya mitaa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana mtaa wenu hapa mwenyekiti, tunaomba tarehe fulani tunataka walemavu wote. Lakini unakuta hao wanachokifanya hao, bajaji moja watu watano.
Ndio.
Sasa alafu watu watano hao mnapata nini, mnafanya nini? Mnamfurahisha shetani mkita na konda. Kwa sababu anachotakiwa mtu mmoja kama mmoja, bwana, hesabu yetu atakuwa kadhaa.
Kweli.
Ikikamilika tunakupa cheti chako cha nini, leseni yako ya nini, kibali cha nini, bajaji na kwa yako.
Yeah.
Kwa kila siku atakuwa hesabu ile tena. Lakini unakuja kupata mikopo, mnaandikwa vikundi kama hapo, tunakuwa vijana wengine wanakuja kupata ule mkopo watu wengine. Na wenyewe walemavu wanawekwa kama kivuli, lakini wanakuchukua mkopo na watu wazima wanagawa magongo kabisa.
Eh bana, okay. Du. Eh bana, ujumbe umefika kwa wahusika. Hem, jaribu kuangalia ratiba zenu.
Kuna mwingine acha hilo, kuna mwingine anaweza akakuta wanasema huyu mtoto, unakuta mlemavu anaweza kaja hata kitoto kidogo miaka 4 5, anasema ah, huyu hatuwezi kumweka kwa sababu tunamuona mazingira yake anafanya nini.
Ndio. Ndio.
Sure. Huyu kama ana chochote kitu tumtoe huyu tukuweke. Kwa yule pale picha yake inatumika lakini anawekwa mzima nyuma. Unaelewa? Ndio maana unakuta wewe unawekwa picha yako lakini ukai wewe kwenye bajaji.
Okay.
Anawekwa mtu nyuma. Kwa hiyo si wa kuipata wewe hujui.
Sawa sawa.
Hujui, wewe unaambiwa tu leta picha yako kweli, ukiona picha hiyo mlemavu kweli. Jina lako nani, unaandika jina lako kila kitu, lakini siku ya kuja kugewa wewe hujui. Ndio maana mimi ninachokitaka mimi, mtu anayekuja pale manispaa au hapa kwenye vitu vidogo vidogo vya wajumbe mwenyekiti. Bwana mtaani kwako kuna walemavu wangapi? Kadhaa. Ah, basi waite siku fulani waje tuonane, watoe kero zao. Hiyo inakuwa fresh, lakini sasa ile kama unavyoelewa janja mwingi, nataka mtu atoke juu kuja hapa, sio mtu hapa hapa tunajuana, janga janga nyingi.
Sahihi. Unakuwa ujanja ujanja mwingi. Eh bana, maelezo yamefika, maelezo yamefika. So kama kuna mhusika sahihi anaangalia hii video ya Wako Jaco TV, hem jaribu kufuatilia hii issue, maana kunaonekana kuna ujanja ujanja mwingi kwenye upande wa bajaji za watu wenye ulemavu. Na kwa upande wako nataka nirudi, unawapa salamu watu wangapi kupitia TV yetu ya Wako Jaco TV? Watu nawasalimia wawili kupitia Wako Jaco TV sasa hivi.
Wana watu wangapi?
Yaani unamsalimia nani na nani kupitia Wako Jaco TV?
Nasalimia kaka yangu,
Kwa majina anaitwa nani?
jina la mtu au
Jina lake. Huyo kakako.
Sinde.
Nani?
Sinde Mwanambaya.
Yeye anapatikana wapi? Mwanambaya. Ndio yuko wapi Mwanambaya?
Njankulango.
Kulanga. So mtu wa pili ambaye unamsalimia kupitia Wako Jaco TV.
Wa pili Mama Tetele.
Nani?
Mama Tetele
Mama Tetele kutokea wapi?
za kiemu hapo chemchem.
Za KM Chemchem.
Basi sawa, shukrani sana mtazamaji wetu ambaye anaendelea kutufuatilia. Usahau kusubscribe channel yetu ya Wako Jacko TV, like, comment, share ili kuendelea kupata notification zetu kila siku tunapoendelea kuposti, unakuwa unapata moja kwa moja taarifa zetu. Tufuatilie kupitia YouTube, Instagram na TikTok, andika Wako Jacko TV, unatupata moja kwa moja. Mimi ni Official Boy. Ciao.